Akili zimemluka, labda huyo anaweza, lakini yule mwenye akili timamu kama mimi na wewe, ipo sababu. Sasa inaweza ikawa sababu ni sahihi au si sahihi. Somo hili tutakuwa na maeneo mawili. Moja, tutaangalia aina za watu na sababu zao za kuwa kanisani. Tutajikagua mimi na wewe kupitia hao watu ambao nitawataja, aina za watu ambao wapo kanisani na sababu zao, alafu mimi na wewe tutajikagua. Alafu ya pili tutaangalia sasa sababu sahihi za mimi na wewe kuja kanisani. Haleluya, haleluya. Wakati namaliza shule, nataka kumaliza shule, naanza na mfano. Wakati nataka nimalize shule, niliambiwa huwezi kumaliza mpaka ufanye nini? Utafiti. Ili tuseme umemaliza, umefuzu, ufanye utafiti. Na utafiti ni sehemu ya nini? Ya mtihani. Utakwenda utafanya utafiti, ukimaliza utafiti utapitiwa huo utafiti, kama ni sawa sawa, alafu utakuwa umeshinda, tutakukabidhi cheti chako. Utafiti. Tunakwenda tunaangalia sababu sahihi, umuhimu wa sababu sahihi. Sasa moja ya sheria za kufanya utafiti ni lazima uwe na sababu. Na zile sababu yule msimamizi wako lazima azihakikishe kwamba ni sababu sahihi za wewe kufanya huo utafiti unaoutaka. Kama unaenda kufanya utafiti labda wa ongezeko la vifo vya watoto wadogo chini ya miaka 5, uwe na sababu sahihi. Ama unataka kuangalia maambukizo ya virusi vya ukimwi kwa vijana, uwe na sababu za wewe kupelekea kufanya hicho kitu, na zipimwe kisayansi kama hizi sababu ulizozisema hapa ni sahihi. Kama utashindwa kuonesha usahihi wa hizo sababu zako, huwezi kuruhusiwa kwenda kufanya. Nataka tuone umuhimu wa kuwa na sababu sahihi za kufanya kitu ili tuweze kuepukana na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiweza kuainisha sababu zako zilizokusukuma kwenda kufanya utafiti ziwe sahihi, unaweza ukapeleka sababu ukamwambia hii sababu sio. Unapeleka tena kwa yule msimamizi mwalimu, anakwambia hizo sio. Unaweza ukahangaika ukahangaika hata miezi na miezi, anakwambia hizo taka taka, mpaka aone umepata sababu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ukijua sababu sahihi za kufanya jambo lako, umeshinda hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua sababu sahihi umeshindwa. Mbili, mfano mwingine ili tuelewe zaidi. Wakati pia nilipotaka kuoa miaka kadhaa iliyopita, msimamizi wa ndoa alituita akatuambia, nataka mnieleze kwa uwazi na ukweli. Ametuweka chemba, wazi na ukweli kabisa, wewe na wewe mnieleze, na mkishindwa kuniambia ukweli, basi hamwezi kuingia kwenye ndoa, hamfai kuingia kwenye ndoa, hamko tayari kuingia kwenye ndoa. Mkishindwa kuniambia ukweli, ndoa yenu itafeli. Hata ikifika miaka 10 hata 15 itakwenda sehemu itafeli. Akaniuliza, ni James? Niambie sababu za kumchukua huyu binti, sababu sahihi za kumchukua huyu mtu, niambie. Tena huyu mtu ametoka mbali, una sababu gani wewe za kumchukua huyu mtu za kweli sahihi? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ikabidi nieleze sababu za kweli na sahihi. Naye akaambiwa kwa nini huyu ni wa huku, huyu ni wa huku, kwa nini awe huyu? Huko kwenu hakuwa na vijana, kwa nini akawa huyu? Naye akasema, tukaendelea na mafundisho mpaka tukaja tukafunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sababu sahihi ni nini? Sababu sahihi zinasaidia kushinda. Usipokuwa na sababu sahihi, kwa ni mbabaishaji, hujui unataka kufanya nini, hujui unaingia kwenye ndoa kwa sababu gani, utafeli. Unaweza ukawa na sababu kabisa, sababu kabisa, lakini sio sahihi, zikakupelekea ukashinda. Ukawa hujui sababu za kuingia kwenye ndoa ukashinda. Mfano mwingine katika maisha tu kawaida, mimi na wewe, watu wametofautiana, huyu na huyu, huyu kagombana na huyu, huyu kagombana na huyu, hawaelewani hawa watu. Wamekuja kwako, wewe ndio mtatuzi, Unafikiri utaweza kuwatatua watu kama wasipokuambia ukweli, sababu sahihi? Huyo akasema sababu za uongo uongo tu ambazo hazipo, hazijafanya agombane na huyu. Au mimi hizo sababu hazijanipelekea mimi nigombane na Kefas, lakini ndio nakwambia wewe mtatuzi. Unafikiri tutafikia mwisho? Tutafikia mwisho, tutakesha. Huyu anasema uongo, huyu anasema uongo. Hakuna sababu sahihi. Huyu anatoa sababu zingine, huyu zingine. Hatutafikia mwafaka. Kwa hiyo kufahamu sababu sahihi za jambo unalolifanya ni ushindi tayari. Na ndio maana kwenye utafiti wanatuambia shuleni, kama hauna sababu sahihi zenyewe, huo utafiti utakwenda utafeli mahali, utashindwa. Sasa asubuhi ya leo unajua kwa nini uko kanisani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini unakuja kanisani Jumatano, Ijumaa, Jumapili, mkesha, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mwaka wa 15. Sasa tuko mwaka wa 16. Je, unajua sababu sahihi? Inawezekana mimi na wewe leo asubuhi ya leo tunazo sababu nyingi ambazo zinatufanya tuje kanisani. Tunakuja nazo hizo. Miaka inakwenda tunakuja nazo, lakini je, ni sahihi? Ukiwa na sababu ambazo si sahihi, utakosa mibaraka yako kanisani. Tukija kwenye Matendo ya Mitume 3 tuliyoisoma, huyu bwana kiwete alikuwa na sababu za yeye kwenda hekaluni, lakini zile sababu hazikumtosha yeye kufunguliwa, hazikuwa sahihi, zikamfanya sote pale miaka na miaka, mpaka alipokuja Petro na Yohana wakagundua huyu mtu yuko hapa hajatambua sababu sahihi za yeye kuwa hekaluni. Mtu wa kwanza tuangalie aina ya mtu wa kwanza, aina za watu wa kwanza. Tujiangalie, tujievaluate, tunasema sisi ni watu wa aina gani kanisani? Nini kinatusukuma kuja hapa? Mtu wa kwanza ni mkaa mlangoni, kama huyu kiwete. Sababu iliyofanya yeye aende hekaluni, iliyompelekea aende kanisani ni kuomba sadaka. Ni kuomba sadaka ndio sababu kubwa iliyomfanya aende kanisani. Huyu ni mtu wa aina ya kwanza. Mimi na wewe ni watu wa aina gani? Jamaa kiwete, miaka inakwenda, sababu inayomsukuma ni sadaka, kuomba, ni ombaomba. Nikienda pale nitamuona Kefas atanipa 500, mama mchungaji atanipa hela ya 200, fulani atanipa hivi, omba omba. Sababu iliyomsukuma kwenda pale, sababu alikuwa nayo, lakini ni sahihi. Sababu isiyo sahihi ikamfanya asote, anasota pale kiwete. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Watu wanahubiri, mchungaji anahubiri, anakuja mtu anafundisha, watu wanafunguliwa, anasikia. Anasikia ndani huko watu wanahubiri hekaluni, mchungaji anapiga maombi, hafunguliwi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ni mtu wa aina gani ndani ya nyumba ya Mungu? Mimi na wewe ni watu wa aina gani? Je, ni waombaji ombaji? Sio kwa maana ya maombi, maana kilichokusukuma hapa ni kufuata kitu fulani cha kuomba, kufuata kitu fulani, labda pengine utakula ama utashiba ama utafanya nini. Unajua kinachotokea? Huwezi kupokea muujiza wako, huwezi kupokea baraka yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watahubiri, watafundisha, watafanya nini, watafanya nini, lakini wewe unacho kitu chako ambacho kimekuleta, ambayo ni sababu. Sasa kwenye hii jambo letu la kwanza tunaona kwamba huyu mtu alijizuia, zilimzuia asione yanayotendeka hekaluni. Haoni yanayotendeka hekaluni, yeye anaishia mlangoni, ndicho kilichomleta. Anaishia mlangoni, haoni yanayotendeka hekaluni ndani. Huku ndani watu wanaombewa, viwete wanatembea, vilema wanapona, wanafunguliwa macho, wanaondoka na baraka, yeye haoni.
Kwa sababu isiyo sahihi ambayo yeye alikuwa anafikiri ni sahihi, kwa sababu miguu yake imepindana, anaomba asaidiwe, anaomba ahurumiwe, anaona ni sawa. Asubuhi ya leo Mungu akatufungue katika jina la Yesu. Haleluya. Pengine kile kitu ambacho unaona ni sahihi kilichokuleta hapa si sahihi, kinakutesa, ndio kimekufunga. Sababu zisizo sahihi zikufanya endelee kuwa omba omba miaka yote. Sababu zisizo sahihi zilifanya endelee kuwa kiwete. Tunao viwete wengi asubuhi ya leo wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kabisa mimi na wewe hatuna uwete wa miguu, lakini tuna uwete wa nini? Wa masengenyo. Huo ndio uwete wetu. Sababu iliyokuleta hapa, unawashwawashwa kuja kumwambia mtu fulani habari kanisani. Huo ni uwete. Wakati mwingine sababu iliyokufanya kuja hapa, una masengenyo, una kitu unataka kuja kumsengenya Amosi, leo umetoka nyumbani leo Jumapili unakuja, huo ni uwete. Unazuia. Kwa hiyo mahubiri yakipigwa, maombi yakipigwa, mahubiri yakisema, wakifundisha, unao uwete. Umekufunga. Usikii kitu kama huyu bwana kiwete. Una uwete wa miguu, kwa nini? Lakini unao uwete wa kiroho. Kila kitu kimezibwa masikio. Umeziba masikio. Watu wanafunga, wana maombi ya kambi, wana nini? Wewe umeziba, ni uwete. Bwana akatufungua katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Kwa sababu miaka itakwenda, upo kanisani, upo kanisani kama kiwete. Unayo mambo ambayo yamekuleta hapa yasiyo sahihi. Mungu atusaidie. Uwete wa kiroho unazuia wengine wasiokoke. Mungu atusaidie sana. Maana sisi watu tumekuja hatuna sababu sahihi, kwa tumekuwa viwete wa kiroho. Hakuna anayeokoka. Unazuia mlangoni na uwete. Mtu wa aina ya pili. Mtu wa aina ya pili ni watu ambao hawajui chochote kilichowaleta. Yaani hajui kilichomleta. Yupo tu. Yupo tu, hajui kilichomleta. Amefuata nini hajui. Amekuja kusali hajui, kaja kuomba hajui. Ni mtu ambaye hajui chochote. Mungu atusaidie. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, hebu fahamu kwa nini umekuja kanisani. Fahamu kwa nini unahudhuria. Tatu, mtu wa tatu ni mtu anayekuja kwa sababu rafiki amekuja. Huyo ni mtu aina ya tatu. Kwa sababu rafiki amefika. Tena huyu mtu wa aina ya tatu ambaye anakuja kwa urafiki anapiga na simu. Leo tutakwenda kanisani, utakwenda eh? Anaambia mwenzie, anaambia ngoja niangalie kidogo, ngoja niangalie. Ngoja niangalie. Nitakwenda. Anasema sawa. Basi tutakutana huko. Unakuja kwa sababu ya rafiki kaja. Mungu atusaidie. Maana yake nini? Maana yake sasa kanisa linakuwa ni nini? Ni kama klabu ya marafiki. Inakuwa ni social club ya kukutana. Tuna socialize hapa, tunaimba, tunamaliza, tunaondoka. Ni klabu. Nafahamu sababu sahihi za kuja nyumbani mwa Bwana. Urafiki umeharibu watu wengi. Mwenzie haji naye haji. Mwenzie anasema leo twende tukasali huku, naye anakwenda huku. Twende twende hivi, twende hivi. Wanakwenda. Mwisho anakuwa hana kitu cha kushikika. Kwa sababu ya rafiki. Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Haleluya. Fahamu kwa nini upo hapa. Kwa nini unakuja hapa kanisani kwa Mungu wako? Mtu wa nne, watafutaji utoshelevu wao binafsi na mambo ya mwilini. Kumbuka kanisa tunashughulika na roho za watu. Yes, mambo ya kimwili yatakuwepo. Lakini msingi ama kitu cha kwanza kabisa cha msingi ni maisha ya kiroho. Ndio kazi kubwa ya kanisa. Lakini yupo huyu mtu wa nne, yeye ni mtafutaji wa utoshelevu wa mambo yake ya mwilini tu binafsi, wala hayuko hapa kwa ajili ya chochote. Nitakupa mfano mmoja ni wa kweli wa rafiki yangu mmoja, alikuwa anataka akaniambia Nafikiri ni Januari. Akaniambia, Bwana James, I say, yani nimeshatumia pesa nyingi kweli. Na alikuwa yuko serious anamaanisha, hebu nisaidie. Na alikuwa amekuja kwangu anaomba msaada wa kweli kabisa, naona kabisa ameniita tukae tuongee. Bwana ndugu yangu njoo tuongee. Akaniita tukakaa mahala. Akaniambia, bwana mimi bwana nimeshaliwa pesa nyingi na kina dada. Umeliwa pesa nyingi na kina dada kivipi? Hebu nieleze. Nimeliwa. Yaani huyu nimempa milioni 2, huyu nimempa milioni 1, mwingine namgharamia, namtafutia kazi, mwingine anafanya hivi. Yaani pesa zimenimwagika nyingi mpaka dakika hii, lakini wote wananikataa. Sasa mimi naomba unisaidie jambo moja, unitafutie mke huko huko Ananasifu. Na kuona sana na kuonaona tena, najua wewe mtu wa Mungu utanisaidia. Utafanyaje? Utanisaidia. Mimi niko tayari kugharamia gharama yoyote ili nipate mke. Na wewe pia mimi usijali, mimi nitakurekebishia mambo yako. Anifanya dalali. Tunajifunza fahamu sababu sahihi za kuwepo nyumbani mwa Bwana. Akanifanya mimi ni dalali. Mimi nikawa tu straight forward, wala sikupepesa macho. Nikamwambia sawa, umeliwa kweli na utaendelea kuliwa kweli, kwa sababu hujajua sababu sahihi za kuoa moja, lakini hujajua bado sababu sahihi za kusali, za maisha yako ya kiroho. Nikamwambia mimi hilo swala la mke ni rahisi sana, lakini nataka kwanza roho yako. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwanza roho yako, mke yupo. Nikamwambia Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Mke ni kitu cha kuzidishiwa tu. Majumba, magari ni vitu vya kuzidishiwa tu. Sijui elimu ni vitu vya kuzidishiwa tu. Mengine yote ya kuzidishiwa. Kwanza ni nani? Ni Mungu. Nikamwambia hivyo. Ukitaka hivyo twende kanisani. Sikutaka nimpe ushuhuda ama nimshuhudie kwa kumghilibu, kwa kumtapeli. Nikamnyoshea maelezo sababu huyu mtu anahitaji na amepigwa tayari hela nyingi tu. Na niambia yani mpaka sasa hivi niko hivi ndugu yangu, sasa naona siku zinakwenda, umri unakwenda na bado wao wananilia hela tu mabinti. Nikamwambia wataendelea kukula, kwanza mtafute Mungu. Okoka kwanza. Kama unataka kuja kanisani, mimi sikukaribishi kwa sababu ya mke. Usije ukaniingiza mkeni. Sikukaribishi kwa ajili ya mke, nakukaribisha kwanza kwa ajili ya wokovu. Pata wokovu, ukishapata wokovu mke utapata kanisani kwetu. Wanaona sifu wako wengi. Wadada wazuri wako wengi utawapata, lakini sikukaribishi kwa wadada wazuri, nakukaribisha kwanza kwa Yesu. Bado anaendelea kutafakari. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 7. Tarehe 5. Nikamwambia ukitaka njoo, lakini ukija mtazamo wako wa kwanza Yesu. Alafu tutakuweka pale kwenye uangalizi wa kutosha. Sio siku moja siku mbili ukatokea unataka kuoa, kwa sababu utakuja utakuwa umefuata mke. Ndio mtu wa nne. Wapo watu wameingia hapa wanatafuta wadada, wanatafuta wakaka. Alafu wewe ambaye umekaa kiasala sala unabebwa. Kumbe jamaa limekuja huku sababu yake ni ya nne, mtafutaji wa mambo ya mwilini linakubeba, hauko sawa sawa kiroho, huna macho ya rohoni. Unakuta anakuja hapa anakaa mwezi mmoja miwili, anajibudisha budisha hapa, analialia machozi hapa, binti unakwenda na maji. Kaa sawa sawa. Kwa sababu watu wako ambao wana sababu ambazo ni zao za kuwaleta hapa. Wewe fahamu, hata akija mtu unajua kabisa nifanye nini, niamue nini. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa lengo lao ni baya. Hawa watu wanakosea shabaha ya kuwepo kanisani. Bwana tusaidia siku leo tusikosee shabaha. Haleluya. Shabaha yetu ni Bwana, shabaha yetu ni Mungu. Haleluya. Mtu wa tano, wafanya biashara. Jambo linaloleta kanisani ni biashara yako. Inawezekana kanisa letu likawa dogo, hatuna rasilimali watu nyingi. Kwa wafanya biashara hata hatuko nao wafanya biashara. Kuna wengine wanakwenda kusali kwa sababu anajua nikipeleka vitu vyangu, nikipeleka nini atauza. Kama hana biashara haendi kanisani. Pole sana. Mathayo 21:12.
Mathayo 21:12. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao walivyokuwa wakiuzia njiwa. Watu wana biashara nyingi kanisani. Inawezekana sisi tukawa hatuna biashara hizi za kuuza soda, maji, juisi, nini, keki na vitu vingine kama hivyo. Lakini msingi wa kanisa ni nini? Watu wengine wana biashara zao huko ndani. Biashara zao ni kumchukua huyu, kumpeleka huku, kumchukua huku, kumpeleka huku, anamtoa kwenye lengo. Hiyo ni biashara. Wewe ni mmoja wao. Tujikague siku ya leo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Biashara yako ni nini? Muulize jirani yako, biashara yako ni nini kanisani? Muulize jirani yako, naona watu waulizani, biashara yako ni nini kanisani? Biashara yako ni nini kanisani? Mtu wa sita, wafanya maonesho ya vitu, mali, ufahamu wa akili, uwezo. Wapo watu ambao wanakuja kanisani kwa ajili ya kufanya maonesho. Kufanya maonesho. Kufanya maonesho. Anaonesha uwezo wake wa mali zake, uwezo wake wa akili na mambo mengine kama hayo. Hiyo ni sababu inamleta. Sio sahihi, sio sababu sahihi. Na ndio maana wengi wetu wanashindwa kuja kanisani kwa sababu hana nini? Hana viatu. Halo, halo, mbona leo sijakuona? Yaani bwana, nguo zenyewe mimi zimeisha. Yaani kila nikiangalia naona sijapata sasa suruali, hata nikiangalia kwa kweli hata kanga zangu zile, hata nini? Wrong reasons. Hebu asubuhi leo tufahamu sababu sahihi za kumwabudu Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina hiki Bwana, sina hiki, haji kanisani. Tena wengine wanagombana mpaka na waume zao. Hujaninunulia hiki, hujaninunulia hiki, siendi kanisani. Pole sana mama kama unafanya hivyo. Pole sana mama kama unafanya hivyo. Haleluya. Saba, Wakristo wa mchungaji. Mtu aina saba. Wakristo wa mchungaji. Kuna wengine nakwambia kabisa hawajaja leo kwa sababu wanajua mchungaji hayupo. Huyo Mkristo ni bomu kabisa. Mimi nimesema leo, huyo Mkristo ni bomu. Kama mtakuja kusema kwa mchungaji mnisemee, lakini asubuhi ya leo mimi nawapasulia. Kama unakuja kanisani kwa sababu ya mchungaji, wewe umekwisha na umekufa kiroho. Unahitaji Bwana akusaidie. Hajaja kanisani kwa sababu mchungaji hayupo. Mungu wake kawa ni nani? Ni mchungaji. Jamani vipi? Tumetangaza Jumatatu mchungaji, hata mchungaji mwenyewe hayupo, tumetangaza Jumatano. Basi haji. Wapo wengi sana. Bwana akatuponya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Hujajua sababu sahihi za kuja kanisani. Wewe unaangalia kuhani ndio Mungu wako. Unaangalia kuhani akiwepo. Kwa hiyo ina maana wewe unakuja kuabudu kwa sababu ya mchungaji. Unataka macho ya mchungaji yakuone, umepotea. Wengi sana wako hivyo. Sababu ya mtu mwingine wa nane, Wakristo wa dhamiri. Wapo Wakristo wa dhamiri. Anakuja kanisani kwa sababu dhamiri imemshtaki. Huyu Mkristo ameshakufa. Yaani anaendeshwa na dhamiri, sisi tunaendeshwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alishakufa siku nyingi. Kwa hiyo kimebaki kile cha kuangalia uzuri na ubaya. Unajua dhamiri ni nini? Dhamiri ni uwezo aliyouweka Bwana Mungu kwenye moyo wako wa kupambanua jema na baya. Ndicho kilichobaki. Kwa hiyo kwa sababu dhamiri inakushtaki, unajisikia uchungu kwa sababu ya ulivyokuzwa. Umekuzwa kuabudu. Umekuzwa kwenda kanisani kila Jumapili. Sasa usipoenda dhamiri yako inakushtaki. Umekufa kiroho ndugu yangu. Mpaka ukashtuliwa na dhamiri. Yaani ukapigwa handling na dhamiri. Maana roho ulishampoteza. Mungu ulishampoteza. Umebaki tu na kitu kidogo tu. Na nikwambie ubaya wa dhamiri, dhamiri pia ukiizoesha ubaya, inazoea ubaya, ile dhamiri nzuri inapotea, unakuwa ni debe tupu. Utaacha kuja kabisa na Jumapili, kwa sababu Jumatano umeacha. Dhamiri imekufa haikushtaki. Ijumaa umeacha, dhamiri imeacha kushtaki. Imebaki Jumapili tu. Na yenyewe itakufa kwa sababu dhamiri inafunzwa. Yule mtu wa ndani anafundishwa. Dhamiri ni mtu wa ndani anafundishwa. Ukimfundisha ubaya, atapokea ubaya, atakomaa. Kitu kibaya kitakuwa kizuri. Yaani dhamiri iko hivi. Hii dhamiri ukiitrain, ukifundisha kwamba hii Biblia ni nyeupe, ikazoea hivyo, itakuwa hivyo na hakitakuwa kitu kibaya kwa hiyo.
Mungu atusaidie sana. Wapo wa hivyo. 9, Wakristo watembeaji, adventures. Hawa ni adventurers, wanafanya tu kutembea tembea, kuja kuona. Yaani huyu mtembezi ni kama mtalii kanisani. Ni mtu hatari sana. Yeye kinachomvuta ni uzuri wa kitu fulani. Na pia hao watembezi ni hatari sana kwa sababu anavutwa pia, anafanana na yule mtu niliyemtaja wanne wa kuletwa hapa na mambo binafsi, vitu binafsi vinamvuta. Anaweza yeye akawa huyu kijana huyu wa kinanda tu ndio anafanya anampush yeye kuja. Yaani akiona yule kinanda anakipiga yule kijana mwenye kibangi yule tena, basi ndio sababu yeye kuja kanisani. Pole. Unayo sababu ya kuja kanisani? Piga kinanda. Ukimkumbuka kichwani kwako piga kinanda. Utakwenda na nasi. Yaani yule kijana alipokata vizuri, anapopiga na akipiga mpaka anafumba macho, yule nakwenda. Pole. Wewe ni mtembeaji. Yaani hapa namfananisha huyu mtu kama ambaye anakwenda kutalii Ngorongoro, Serengeti, Manyara na Mikumi. Akiondoka huyu bwana wa kinanda, siku hizi hata hayupo, unaondoka. Siku hizi hata yule bwana wa ngoma hayupo. Wewe ni mtalii. Mwambie jirani yako acha utalii.
Acha utalii.
Fahamu sababu sahihi za wewe kuwepo kanisani, ili tukawe hapa kwa faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukateseka kama huyu kiwete kwa sababu tuko pale bila faida. Wakati watu wanafunguliwa, wakati watu wanainuliwa, wewe unamwaza yule ya kinanda hayupo. Watu wanafunguliwa. Mtalii. 9 na 10, Wakristo wanaotafuta maficho. Maficho. Yeye amekuja hapa, wa 10 huyo, amekuja hapa kwa sababu kuna kitu amekimbia huko. Hicho kitu kikiisha haji, amekimbia kwa maana kwamba labda mume wake kampiga kwa anamkimbia. Au mke wake ni tatizo, amemkimbia. Kwa anakuja hapa kubuzbuz time ama kujificha. Tukapone katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunakuja kanisani? Au ni baadhi ya aina ya watu tu. Lakini mimi wakati somo hili linakuja nilijua kabisa kuna uhakika kabisa Mungu azungumzi bure. Tupo hapa. Tupo hapa. Wote aina zote hizi, hamna mtu ambaye anataka kwepo. Tuambieni ukweli. Tupo hapa. Kunacho kitu kilichokuleta. Sasa hizi sababu zote ambazo tumeziona hapa si sahihi za kutufanya tuje hapa tuabudu. Hata tukae miaka 30 hapa, kwa sababu nilizozitaja tumepotea. Moja, kwa nini tunakuja kanisani? Tunakuja kanisani, hekaluni, kwenye nyumba ya Mungu ili tumwabudu Mungu peke yake, wala si mtu mwingine. Pigie Bwana Yesu makofi. Yaani ni Mungu peke yake. Si kijana, si mchungaji, si jengo, si chochote. Ni Mungu peke yake. Angalia Matendo 2:42. Kusudi la sisi kukutanika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio kusudi la kwanza. Mengine hayo ni ya nyongeza. Mengine hayo ni ya nyongeza. Tasoma Luka 24:50-52, mtasoma Luka 24:50-52. Yesu anasema akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu, nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu, manake wakimwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba ya Mungu tunapokuja, tunakuja kumwabudu Mungu, tunakuja kumsifu Mungu. Akili zetu na mawazo yetu yote yanamwagika, yanapondeka kwa huyu Bwana Mungu mkuu mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuja na mawazo ya fulani na mtu fulani na kitu fulani kama niliyotaja, uko nje, na ndio maana ufunguliwi. Nikwambie ukweli, na ndio maana upokei, na ndio maana unaendelea na uwete wako wa kiroho, kwa sababu umekuja na sababu sio sahihi.
Watapiga kelele, watahubiri, watafanya nini huko vile vile, kwa sababu umekuja na sababu isiyo sahihi. Hii ndio sababu ya sahihi asubuhi ya leo. Haleluya. Sababu sahihi ya kufanya jambo la hapa la ibada ni hii, kumwabudu Mungu peke yake. Mathayo 18:20, kukutana na Mungu. Ndio sababu nyingine ni kukutana na Mungu. Taangalia pia Waebrania 10:19 mpaka 24, tuna muda wa kusoma. Ni kukutana na Mungu. Je, umekuja kukutana na Mungu ama umekuwa kama yule mtu wa sita akaja kukutana na marafiki? Siku hizi makanisani imekuwa kama ni ka social club fulani, watu wanakutana, wanakula, wanachoma nyama, wanakula nini na vitu kama hivyo, wanakuwa kama ni ka picnic fulani. Hapa sio kwenye picnic wapendwa, hapa ni nyumbani mwa Mungu. Tunatakiwa tupondeke, tumwabudu yeye peke yake, tushuke, machozi yatutoke, makamasi yatutoke, tugalagale, tupondwe pondwe kabisa. Sio social club hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa wastaarabu mno walokole, kwa sababu tumepoteza sababu sahihi ya kuwepo. Mkristo anaingia, anatoka yuko smart kanisani, hata hajaabudu, hata hajafanya nini, ameshapakia muziki mzuri, kashasikia sauti nzuri, hata alikuwa anaenda kuangalia. Tena siku hizi watu wanakuja kuangalia watu wanaimbaje, anaburudika. Sasa tusikilize bwana, tusikilize. Wanasikiliza, wanapigiwa vyombo vizuri, wanaimbiwa vizuri, wanaondoka. Leo waliimba vizuri, leo tulisikiliza. Hii sio concert, hii ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sio concert, hii ni ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini haulii? Kwa nini haulii? Kwa nini hauombolezi? Kama huna cha kuomboleza, basi ombolezea wenye dhambi. Pomoka mbele za Mungu. Tumepewa jukumu, hatujaleta hata mtu mmoja kwa Mungu. Bado unayo sababu ya kukaa na kustarehe na kusikiliza. Eti nasikiliza wanaoimba, nasikiliza nini? Huna sababu, umekufa katika jina la Yesu, umekufa. Asubuhi ya leo ukafunguke. Haleluya. Tatu, tunakutana kanisani. Sababu sahihi ni kufundisha na kufundishika, ukafundishwe, ukafundishike. Matendo 11:19-26. Unaingia hapa ukafundishike,